Nikusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna ndoto kuu 20 zinazoonyesha kwamba kuna mtu anatumia hatima yako, kuna mtu anachezea nyota yako, na kuna mtu anachezea maisha yako. Kuna mtu anayetaka kukurudisha nyuma, anayetaka kukuangamiza na kukufanya usiwe kitu cha thamani hapa duniani. Safari ya maisha ya watu wengi duniani leo wanapitia changamoto, si kwa sababu Mungu amewaumba wawe hivyo, ila kuna ajenda za adui zinazoendelea, ila watu wengi hawajui hila za shetani. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Waefeso 6:10 mpaka 18, anakuambia tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kuzipinga hila za shetani. Tukishaweza kusimama na kuvaa silaha zile. Sasa baada ya hapa nitakufundisha nini ufanye na silaha gani uvae, zile za kuangusha ngome, lakini za kupinga hila za shetani, ili uweze kujitenga na hizi ndoto ambazo shetani anakuwa na mpango mbaya wa kukufanyia baya, lakini Mungu anakuonesha ili ukwepe. Kumbuka kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16. Maandiko anasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata ya pili, japokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi, unapomjia mtu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, hata umbo langu yeye ataliona. Ndoto hizi si ndoto za kupuuza. Ndoto ya kwanza ni pale unapoona ndoto ya wewe ni mtumwa. Unapoona umekuwa mtumwa ndotoni, jua ni ishara ya kushuka, ishara ya kuharibiwa, ishara ya kutumika na ishara ya kushindwa. Ina maana ni ishara ya kuanza kuwa ni mtumwa wa watu wengine kiuchumi, hata kimaisha na kiroho. Ndoto ya pili, unapoona wewe kila siku unashangaa mtu anagusa kichwa chako ndotoni, unaona mtu anachezea kichwa chako, ina maana unaibiwa ufahamu. Ndoto ya tatu, unashangaa unakatwa nywele, ina maana unapoteza utukufu na mawasiliano yako na Mungu, unapoteza pia hekima na akili ya Mungu. Lakini nne, unapoona upo kwa mganga wa kienyeji, ina maana unaenda kutengwa na Mungu na kuunganishwa na roho za kishetani. Tano, unapoona uko uchi, unapoona unatembea uko uchi, ina maana ni utukufu wa Mungu umeondoka. Adam na Hawa walipojiona uchi, utukufu wa Mungu ukaondoka, ikawa ni ishara ya kupoteza uwepo wa Mungu. Lakini sita, kila wakati unazini ndotoni, ishara ya kupoteza nguvu ya Mungu, ishara ya kupoteza baraka za Mungu. Ndio maana wengi wanapoota wanazini, unashangaa kazi zao zinaharibika, biashara zao zinaharibika, huduma zao zinaharibika, na hata muda mwingine kupata magonjwa. Saba, unashangaa umekalia tego la kichawi, labda umekaa kwenye tego la kichawi. Sasa hiyo ni hatari. Unaweza ukute kwamba labda umekalia kaniki au umekalia chochote kile cha shetani. Ina maana ni ishara ya kuunganishwa na roho za mizimu, roho za mashetani. Lakini ndoto ya nane, unashangaa mtu anaiba nguo yako. Mtu kuiba nguo ina maana anapoteza au anachukua utukufu wako, anatumia heshima yako au anachukua heshima yako, lakini pia kuja kukuangamiza. Tisa, unapoona mtu anakupiga sindano ndotoni, ina maana anaingiza sumu na magonjwa. 10, unashangaa unatembea peku, ina maana unapoteza ulinzi wa Mungu, heshima ya Mungu na baraka za Mungu. Lakini pia ni ishara ya kuibiwa na kuunganishwa na roho za kishetani. Lakini ndoto nyingine ambayo inakuja ni pale unapoona unatembelea labda maeneo ya soko bila malengo maalum. Upo sokoni. Soko ni sehemu yenye kelele isiyotulia, kwa hiyo ina maana ni adui anataka usiwe na utulivu kwenye maisha yako. Lakini 12, unapoona Unaonekana mzee, lakini mtu aliyechoka ndotoni ni ishara ya kupoteza mvuto na baraka na utukufu wa Mungu. 13, unashangaa unapoteza meno. Kupoteza meno ni kupoteza kibali. Kupoteza meno ni kupoteza nafasi. Kupoteza meno ni kupoteza ujasiri. Lakini pia unapoona ndoto nyingine unashangaa. 14, unaona kuna alama mwilini kama chale, ina maana ni adui anakuunganisha na nguvu za giza. Lakini 15, unashangaa unafanya kazi kubwa ndotoni na haupati mshahara wala chochote, ina maana utapitia kipindi cha kufanya kazi kubwa, lakini matokeo yatakuwa sisimizi, yani kazi tembo, matokeo sisimizi. Lakini 16, unapoona mtu amevaa nguo yako, ina maana anakuvaa wewe, ina maana anakutumia wewe, anatumia utukufu wako, baraka zako na neema yako. 17, unapoona unapokea pesa kutoka kwa mtu usiyemjua au mtu mbaya au mtu ambaye ni adui, ina maana ni anaweka tego la kichawi la kutaka kukuangusha, la kutaka kukuumiza, la kutaka kukumaliza. Kwa hiyo ni adui anayepanga mpango wa kuiba uchumi wako. 18, unapoona wewe ni mwombaji ndotoni, ina maana ni ishara ya kushuka na kuanza kupoteza ile thamani, kupoteza uchumi, kupoteza fursa, kupoteza huduma, ina maana kuwa ombaomba. 19, unapoona wewe ni mtumwa labda kwa mwenye nyumba au ni mtumwa ndotoni kwa mtu au juu ya jambo fulani, ina maana ni ishara ya kuanza kupoteza ile nafasi, position na utukufu na baraka zile za Mungu za kutawala. Kumbuka kila mwanadamu ameumbika kutawala, hakuna aliyeumbika kuwa mtumwa. Sasa unapoona unakuwa mtumwa ndotoni, ina maana ishara ya kupoteza ile baraka. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28 na Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa pili na watatu. 20 na mwisho ni unapoona siku zote kuna mtu anakupa chakula ndotoni, chakula labda unakula wali maharage, unakula wali nini, au unakula nyama, au unafanya. Kwa hiyo ni ishara ya kuunganishwa na roho chafu za mizimu, lakini pia kutaka kuibiwa utukufu, lakini pia kutaka kuibiwa hatima. Tunamuona Esau anachukuliwa hatima yake kwa kupewa chakula na Yakobo, chakula cha dengu. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujue Mungu anapotuonesha ndoto, lengo si kwa sababu tuangamie. Hapana, anahitaji tuokolewe, na kwa kutambua haya, ina maana tujue tumejikwaa wapi, tujue hatujampendeza wapi, ili tuweze kupata kusimama, ili tupate kumjua zaidi, ili tupate kumtegemea zaidi, ili tupate kumwamini zaidi. Nami nakuombea kila ndoto mbaya yoyote inayoharibu maisha yako, tumeshaiangusha, tumeshaibatilisha kwa jina la Yesu. Kila mipango ya adui ambaye anafuatilia maisha yako, adui ameshashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho chafu inayotaka kuharibu maisha yako imeshashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka na falme zote za giza zimesha kuachia. Anza kuvunja, anza kujitoa kwenye vifungo, anza kujitoa kwenye mateso. Kama ulikuwa umekosea hujasamehe, samehe. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unaishi maisha ya dhambi, anza kuacha dhambi na kujitenga. Ulikuwa hujaokoka, kaokoke. Ulikuwa ni mtu ambaye umemwacha Mungu, umemwasi Mungu, umemkataa Mungu, mrejee. Ulikuwa ni mtu unategemea nguvu za giza kwenye maisha yako, anza kumgeukia Mungu. Unapofanya hayo utaweza kuwa salama. Unapofanya hivyo utaweza kushinda. Unapofanya hivyo utaweza kuinuliwa na kuwa mtu mkuu. Lakini tofauti na hapo, ukikataa utaangamia. Lakini unapomwamini Mungu, ukatembea naye, ukamtegemea, mimi nakupa uhakika kupitia maombi haya, kupitia kubadilika, kupitia kumwamini Mungu, kupitia kujua kwamba Mungu amekuonesha hizi ndoto si kwa ajili ya kuangamiza, bali kwa ajili ya kuokoa, ndipo utakapoweza kujua na kushinda. Mungu akushindie kuanzia sasa mpaka milele katika jina la Yesu. Kila mkono ulioiba hatima yako irejeshwe, nyota yako irejeshwe, hatima yako irejeshwe, utukufu wa Mungu urejeshwe, vipawa na kalama virejee na viamuru dakika hii katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi. Mwamini Mungu, mtegemee Mungu, Mtegemee Bwana Yesu, atakushindia in Jesus name. Shalom.